Klabu ya Yanga ni klabu ambayo inaongozwa na Engineer Hersi, mtu wa mpira, na nyinyi mnafahamu ana cheo kikubwa sana Afrika. Kwa hiyo manake yule mtu ana maono na kuna sehemu anataka aifikishe hii klabu. Kwa hiyo kila anachokifanya lazima aoversee kwamba hiki kitu nikikifanya impact yake itakuwa hivi. Kwa hiyo hata kwenye upande wa kufanya usajili, tumefanya usajili kulingana na mapungufu tuliyokuwa nayo. Wewe mwenyewe umekuwa shahidi, timu yetu inacheza, inapata magoli, lakini wananchi wanataka mengi zaidi. Lakini pia wanasema kama ikitokea striker huyu kaumia itakuwaje? Kwa hiyo tuongeze mshambuliaji mwenye kasi zaidi. Ndio hapo sasa ambapo sisi tunatofautiana na wengine. Wakati sisi tunafanya mabadiliko hayo, maboresho, wenzetu wao wanabomoa timu na kuijenga.
Kwenye dirisha dogo.
Unaona huo tofauti kwenye dirisha ambalo unatakiwa ufanye maboresho, wewe unabomoa timu. Maana yake ni kwamba wewe ulikuwa hujui unaenda wapi na ulikuwa hujui umetoka wapi. Sisi tunajua tulipotoka wapi, tunaenda wapi na tunahitaji nini kwa wakati huu. Kwa hiyo hili ni dirisha la maboresho. Wachezaji waliokuja wote wamekuja kwa ajili ya kuboresha na kuongeza nguvu ili tuweze kufikia kutetea ubingwa, lakini tuweze kufika mbali zaidi kwenye michuano hii ya kimataifa. Kwa hiyo hilo ndio jibu ambalo naweza nikakupa. Kwenye dirisha hili sio dirisha la kubomoa timu. Ukibomoa maana yake ni kwamba mashindano yatakapoanza wewe utakuwa kazi yako kujifunza na kusubiria wachezaji wapate muunganiko. Wakati huo sisi tunaendelea pale tulipoishia. Kwa hiyo manake kwa maelezo hayo mnaonaje Yanga hawezi kuwa bingwa? Semeni wenyewe.
Si mpira unachezwa hadharani.
Kwa hadharani mpira ni science. Football is a science, na science ina deal na nini? Na facts. Hiyo ndio nakueleza ni facts. Kwamba ili ufanye vizuri kwenye dirisha dogo unashauriwa ufanye maboresho ya wachezaji ambao unaona wakiongezeka watakuongezea nguvu. Sio ubomoe timu, yani uondoe wachezaji saba alafu unaita tena saba. Hiyo timu inaanza upya. Sasa utaanzaje upya wakati una mashindano? Umenielewa? Ni sawa na kuleta kocha mpya wakati timu nayo ni mpya. Manake huyu atakuwa anajifunza na hao nao wanajifunza. Wakati huo msimu upo katikati, wewe automatically huwezi kuwa bingwa. Kwa hiyo sisi tuna kila nafasi ya kutetea ubingwa tuliokuwa nao kwa sababu tumeboresha pale ambapo tulipoishia.
Ulisikitika sana wakati wanaachwa washambuliaji wawili kwa wakati mmoja, Jean Baleke pamoja na Moses Phiri. Uliona uliposti ile ukaandika sana kwamba hivi unapata wapi nguvu ya kuacha washambuliaji, tena mwingine ni kinara wa magoli kwenye timu yako kwenye dirisha dogo.
Ni siasa ambayo imefanyika, lakini mimi sio mzungumzaji sana wa hiyo timu, lakini huwa napenda sana kutoaga ushauri. Iko hivi, mchezaji yoyote duniani huwa anahukumiwa kwa namba. Umeelewa? Unamwacha mchezaji au unabaki naye, ni namba ndo zitakazo mbakiza. Akiwa striker unamwangalia na namba gani ya ufungaji, si ndio? Kwa hiyo wewe unaelewa kwamba wao wameondoa hao wachezaji wana namba zipi, lakini umempa game time ipi? Alipata nafasi ya kucheza? Sio unamhukumu watu ulikuwa umemweka benchi. Sawa? Kwa hiyo hao wachezaji unaosema mmoja na namba nzuri, mwingine alikuwa apate nafasi ya kucheza. Sasa kwenye kupata nafasi nategemea mwalimu alikuwa labda hawaelewani au wanaelewana au kiwango kilishuka hivi. Lakini tumii naona ni kwamba wamefata upepo wa mashabiki. Yaani mashabiki wakilalamika, unajua mashabiki wa hiyo timu unaoisema wengi sasa hivi ndio wanaongoza kwa betting, na betting zao ni kwamba wao wanataka timu yao iwe inashinda kwa sababu washaeka mzigo. Kwa hiyo ikitokea wamekosa matokeo watalaumu, si ndio? Sasa yale malalamiko yanapelekea viongozi wao kufanyaje? Kusema aha, basi bora tuwabadilishe kwa sababu mbona magoli hatupati mengi kama wenzetu wanavyopata. Kumbe wenzao huku wameweka mzigo timu yao ishinde goli nyingi. Si umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu viwili hapa vinakwenda sambamba. Sasa sisi tuna mashabiki ambao wanajua mpira na hata ikitokea changamoto wanashauri nini kifanyike. Kwa hiyo niseme kwamba niwapongeze mashabiki wa timu ya soka ya Yanga kwa kazi kubwa wanaoifanya ya kushauri timu yao vipi ifanye maboresho ili timu yao iweze kuwa bora. Wengine wamebaki kulalamika lalamika kwenye hiyo vilabu vingine, lakini sisi mara nyingi huwa tunashauri kitu gani tukifanye ili timu iweze kuwa bora.
Hapo kwenye namba hapo umezungumzia namba.
Tuko kwenye
Tukimwangalia striker wenu mpya Joseph Guede, namjua sana.
Yupi? Unamjua? Haya, nitajie kama unamjua. Niambie Guede, sawa, alipotoka misimu yake miwili ana goli ngapi?
Nanipa mtihani.
Kwa mtihani maana si haumjui. Sisi tumeleta mchezaji, ngoja nikwambie. Guede, unajua nataka nimsifie yule mchezaji akiwa amefika. Sasa nyinyi mnanilazimisha nimsifie leo. Lakini kama kuna strikers ambao baada ya Yanga kumtambulisha wachezaji wengi waliowahi kucheza Uarabuni. Sawa eh? Wachezaji wengi waliowahi kucheza Uarabuni. Watanzania wanaoishi Ivory Coast Na wachezaji waliocheza ligi ya kule wengi comments zao walisema hapo mmepata jembe. Nyie ni mashahidi, timu ya taifa huwa mnaenda, nendeni mkawaulize, kamuulizeni Msuva. Sawa eh? Muulizeni Msuva, unamjua Guede, atakuelezeni vizuri. Nendeni mkamfate Bangala, muulizeni Guede unamjua? Nisiongee mimi, nikiongea mimi mtasema nafanyaje? Navutia kwangu. Hao ni wachezaji ambao wanamjua vizuri na wanakwambia hiyo ni mali, huyo ni mtu. Kwa hiyo kama wewe unamuona si mchezaji, maanake wewe utakuwa umeenda YouTube unataka uone clip za kupiga chenga, ila mimi naangalia numbers. Hata sasa hivi ukiingia mtandaoni ukiandika tu profile yake yeye, utaona numbers za mchezaji huyu. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, ameletwa kwa wakati sahihi. Kwanza ana nguvu, ni mchezaji ambaye wakati tunamsajili Joseph Guede tulishauriwa na hii Gamondi ameambiwa huyu Joseph Guede hakikisheni kama anapiga mawe apige nje ya box, apige nje ya box.
Nje ya box.
Huko tunakoelekea kutakuwa na madhara makubwa kwa hawa magolikipa wenu wavivu, umeelewa eh?
We.
Kwa hiyo atakapofika na yeye tutamwambia bwana, tuna magolikipa ambao ukifikiri unaopiga unataka kuifuata, kwa hiyo utatusababishia matatizo. Kwa hiyo unapopiga pigia nje ya box. Sasa akipiga ndani ya box ni matatizo. Tutachana chana hizi nyavu, na hivi mvua zinanyesha nyavu hizi kidogo.
Wale akina Aziz Ki cha mtoto.
Aziz Ki yeye mwenyewe wakati anafanya mazoezi ya kupiga mawe ujuzi ameupata kwa Joseph Guede. Kwa hiyo tunaongeza mashine, itafika hatua akishika mpira Aziz Ki, golikipa anajiuliza mara mbili, nina kadi ya.